GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ngoja nikuulize kitu Pam D. As long as Mesen hayuko hapa na wewe uko kama dada yake pia.
Ndio.
Kuna kipindi mlihusishwa pia mambo za kutoka kimapenzi, watu wakajiuliza sasa ndugu tena kivipi mna fekeche fekeche?
Aha. Nafikiri waliokuwa wanasema hivyo walikuwa hawafahamu kwamba sisi ni ndugu na ni ndugu ambao tunapendana sana, ni familia moja. Kwa hiyo na cha kwanza ambacho kilipelekea watu wahisi hivyo ni nyimbo yetu ya kwanza ya Nimempata, kwa sababu chemistry yetu ilikuwa ni nzuri sana, na ukituona jinsi ambavyo tumeifanya kazi hiyo, of course kila mtu lazima ataulizia hawa ndugu wamewezaje kufanya hivyo, lakini sisi ni ndugu na tunaheshimiana sana.
Yeah. Si ndio eh?
Yeah.
Kwa msiba utakuwa pia in one way or another unakuhusu pia, si ndio?
Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Mara baada ya Mesen kuondokewa na mama yake mzazi,
Na baba yake pia.
tukiachana na babake kwa sababu ni hivi karibuni, si ndio eh? Alivyoondoka mama yake, baadaye akaja akaachia ngoma ya Kinanda.
Yeah.
Ile ngoma ilifanya vizuri sana kuliko ngoma zake zote. Umeshanielewa eh?
Yeah, ni kweli.
Ni kitu kibaya sana kusikia hizo story, lakini wewe uko hapa pia unaweza ukatengeneza tu ika sound vizuri. Zikaja story nyingi sana kwamba wasanii siku hizi bana wana mambo ya kishirikina, ndio maana sometime vitu vinatokea kama hivyo ili mtu kufanikiwa kwenye mziki wake. Wewe kama wewe unazungumziaje hilo?
Nimekuelewa point ambayo unaizungumzia. Si kweli, kwa sababu mtu kama Mesen ni mtu ambaye anatoa hit. Na najivunia pia kwa mimi hapa kuwa msichana ambaye nina hit ambayo inadumu siku zote, Nimempata. Hebu fikiria kuna nyimbo kama Nimempata ametengeneza Mesen, ametengeneza Kanyaboya, ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Naweza nikasema Mesen ni producer ambaye yuko so talented na kile anachokifanya. Kinanda ni mziki ambao yani hata ukiusikiliza, nakumbuka mara ya kwanza mimi nilipata Kinanda nikamtumia Roma, yani huko aliko mwenyewe akaona kweli idea ambayo ametumia pale na mziki ambao ame create beat ni kitu ambacho tofauti kabisa. Na sasa hivi sio kama namtetea, utasikiliza kazi yangu ambayo nitaitambulisha, utajua kabisa kwamba huyu jamaa ni noma. Yeah. Havihusiani vyovyote kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Sasa kipindi kile pia mkawa mnazunguka sana na Roma, ikaonekana kwamba na wewe pia Roma anaweka hapo.
Natoka na Roma. Roma ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana naweza nikasema, lakini sio kimapenzi. Ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi sana. Yaani ni mtu ambaye tunaongea na Roma, kama unavyojua, kama umejaribu kukaa naye karibu, ni mtu ambaye anapenda utani utani sana, kukaa hivi nini. Yeah.
Kwa mlitaniana vitu vikawa serious.
Hata wewe ukikaa naye saa hizi ni mtu ambaye yani yuko so funny.
Yeah.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Kweli. Pamo umeamua kunikimbia tu hapo, lakini kuna namna.
Mimi nashangaa kweli. Si kweli, I see Chagi, so kweli. Hamna kabisa vitu kama hivyo.
Si ndio? Kwa nini miziki yako mingi imekuwa ya hivi? Yaani sijui ni afro pop, afro beat ama nini?
Yeah, Afro pop.
Si ndio eh?
Yeah.
Mesen ni moja kati ya washikaji ambao wameiweka Singeli kwenye ramani Tanzania. Ukizungumza jina la Mesen na Singeli vinaenda sambamba kabisa, si ndio?
Yeah. Na ngoma inaitwa Umepenya na inafanya vizuri. Yaani inaamsha popo balaa, nimepiga na Msaga Sumu.
Ni kutokana na kwamba brother ndo aliiweka.
Na hajafanya Mesen sasa, akafanya producer mwingine kabisa. Ye Mesen alipitia tu akaiangalia ya iko sawa, akarekebisha rekebisha vitu basi.
Kuna kipindi zilikuja story nyingi sana kwamba Pam ulizinguana na Mesen, unajua eh?
Asikwambie mtu sina Mesen tunapatana sana, yani sana kabisa. Kwa sababu yani unajua ile mtu mnapendana wewe na kaka yako mnapatana kiasi kwamba hata mkiamua kuvaa nguo saa nyingine mnajikuta yeye kavaa huko na mimi nimevaa huko, lakini tukikutana zote ni sare. Yeah.
Hivyo.
Yani tunapatana na tunaheshimiana na hatujawahi kuzinguana. Ni kwamba watu wanaamini mi ni fighter, unajua mi najituma sana, napambana. Kwa hiyo watu wanachokitegemea wao, kwa sababu Mesen ni ndugu yangu, ni producer, wanategemea mimi kila siku niwe pale pale, nisiwe na connection na watu wengine, nisiende studio zingine. Kwa hiyo walivyoona mimi nimefanya kazi na Christian Bella producer nyingine, nimefanya kazi na mwingine producer nyingine, kwa hiyo wakahisi tofauti, lakini si kweli.
Yeah.
Sisi tunapatana na tunaongea kila siku. Yeah.
Lakini inasemekana pia pale Mesen anafukuza sana wasanii underground, sawa, kutokana na kwamba wakuta msanii labda anajihusisha kimahusiano na mpenzi wake Mesen, ama wewe pia moja kwa moja unakuta anafukuzwa kazi pale.
Si halina ukweli wowote.
Hizo stories zimetoka wapi?
Mpenzi wake yupi sasa? Kwa sababu sijawahi kumuona Mesen.
Kuna mpenzi wake mmoja hivi yule wa nani, wa Sauzi yule, sijui ni wa Sauzi yule.
Hapana, Mesen hajaoa bado kakaangu.
Mpenzi, so sisema mke.
Hamna sasa. Nafikiri watu wanajua studio ya Defatality ilipo na wengi wanajua maisha ya Mesen Selekta. Mesen ni mtu ambaye ni mpole sana. Yaani mimi unavyoniona mimi mara mbili yake.
Mesen akorofishana na wasanii kwa sababu gani?
Swala hapo unaulizia Mesen. Swala la Mesen kukorofishana na wasanii, sijajua kama kuna msanii.
Na wewe sasa ndo ukahusishwa.
Naomba unionyeshe labda msanii gani ashawahi kugombana naye.
Yaani kuna wasanii fulani hivi undergrounds ambao inawezekana wewe umefanya nao kazi pale, alafu mwisho wa siku ukatoka nao kimapenzi, Mesen akajua, kibarua kikaota nyasi.
Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni msichana ambaye najiheshimu sana na sijawahi kujihusisha na vitu kama hivyo, na Mesen hahusiki na kitu kama hicho.
Yeah.
Na tukirudi katika masuala sijui ya wasanii underground wamezinguana na Mesen, hapana. Labda wao wenyewe hawajajua utaratibu wa studio inakuwaje. Kwa sababu unaweza kukuta mtu anaenda kwenye kazi ofisi za mtu, labda anavuta sigara, anafanya hiki mwenyewe hataki, anajaribu kukuweka sawa lakini wewe hautaki. Sasa yeye atafanyaje? Naweza nikazungumzia kitu kama hicho.
Unamshauri bro ndoa au jamaa?
Mimi simshauri yeye mwenyewe, kila hata hapa pana utaratibu wake wa kazi. Mimi siwezi nikaja kuna utaratibu wenu alafu mimi niwe na wa kwangu.
Yeah. Ulete na utaratibu wako.
Itakuwa sio rahisi.
Sema tutaufikiria utaratibu wako.
Hapana, inawezekana mtu kazingua zaidi.
Au sio?
Yeah.
I don't know, my is in the house, Lady T, what up?
Yeah.
Okay,
Bwana.
tumepatana hapo hapo. Haya, you start, you go first.
Sawa. Uliposema kauli yako kwamba Mesen ni mpole mara mbili yako nimeshtuka kidogo. Sikuwahi kujua kwamba wewe ni mpole.
Mimi mpole sana.
Hongera sana.
Asante. Usione picha ukastuka ukajua damu dada atakuwa hatari au mtata, hapana. Mimi mpole sana.
Vumbi lako kwenye stage nalijua.
Huko kwenye kazi, kazi kweli, sio poa.
Ndio maana nimeshtuka.
Uno kama lote.
Aya.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu confidence ya kufanya kazi na Mesen alafu ukaenda kufanya na producer mwingine, kwa sababu mmeonekana kuwa na chemistry ya ajabu sana. Na nafikiri hata ni tusiposema kwamba mkono wake umehusika katika kufanya uwe mkubwa zaidi, tutakuwa tunakosea.
Yeah. Ni kweli umehusika sana.
Yeah.
Yeah.
Ukifanya kazi na Mesen kuna tofauti gani na kufanya kazi na producer wengine?
Kufanya kazi na Mesen kwanza, Mesen ananijulia na anajua Pam yeye anafanya style gani, tofauti na mtu mwingine ambaye atakuja alafu ataniambia Pam hivi fanya, tunabidi tufanye hiki, lakini Mesen yeye ananijulia na anajua kabisa kwamba huyu mtu, kwa sababu yeye ndo alionitoa. Kwa hiyo nafikiri ndo producer aliyerekodi ngoma yangu ya kwanza, nimempata nyimbo ya pili, kwa hiyo ananijua vizuri zaidi kuliko nafikiri mtu mwingine. Ya, na kufanya kazi na Mesen mimi mwenyewe na sehemu nyingine sioni utofauti, kwa sababu wale kule wananitengenezea ngoma zao na Mesen naye anatengeneza ngoma za style yake pia, na ndio maana nazungumzia leo nina raha sana kwa sababu hata hii nyimbo ninayokuja kuitoa ni balaa sana.
Wow.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Okay, tumeona Pam, almost collabo zako nyingi sana unashirikisha wanaume. Vipi kuhusu collabo za kushirikisha mashiz? To expect collabo ambayo itakuja utawashirikisha female au vipi hapo?
Nafikiri ili si kwangu tu, ni kwa ajili ya wakina dada wote, unajua. Kuna wakati nisijizungumzie mimi, naomba nizungumzie tu wasichana wote. Nafikiri kuna ubinafsi au kutokuwa na maelewano mazuri, ndio maana huyu kaniambia nakuona una ukaribu sana na Roma sijui na nani, mimi au washikaji zangu, marafiki zangu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwa karibu na watoto wa kiume zaidi. Wanawake wanaweza wakasema huyu akifanya kazi kama hii mbona kama atanifunika. Kwa hiyo kuna umimi zaidi kuliko na watoto wa kiume, kwa sababu mshikaji ukiongea naye mtoto wa kiume, bwana tufanye kazi nini, inakuwa rahisi tofauti na mtoto wa kike. Yeah.
Mi nataka Pam, kama quiz fulani. Mi nataka udefine mziki wa Bongo Flava kwa neno moja tu. Unalijua wewe, udefine mziki wa Bongo Flava
Mziki wa Bongo Flava, yani maana yake mimi najua tu ni mziki wa
kwa neno moja.
na Nashindwa kulijibu swali lako. Maana hilo neno moja nikaanza kufikiria, naona nakutana na vitu vingi vingi kichwani.
No, unaweza ukasema mzuri, mbaya, unaona, haujatulia. Yaani neno liwe moja.
Mzuri. Kumbe ndo hivyo mzuri.
Aya.
Maana uliponiambia udefine umenichanganya kidogo.
Okay.
Au sio eh?
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wadada ambao wanafanya muziki wa tofauti sana, ukizingatia ukiwalinganisha na wadada wengine. Na imekuwa tofauti kidogo kwa sababu kipindi una hit kila mtu alikuwa anakuangalia na nadhani hilo ulikuwa unalijua. Na sasa hivi imekuwa tofauti, umekuwa kidogo sio sana kama zamani.
Tamu.
Unafikiri hiyo inatokana na nini? Na ukizingatia wewe unafanya muziki special sana.
Cha kwanza nisemee tu mziki wangu wa kwanza. Watu walikuwa hawaniangalii mimi, walikuwa wanauangalia zaidi mziki pia kuanzia mara ya kwanza, kwa sababu kilikuwa kama ni kitu cha ajabu. Nakumbuka nilikuwa Global pia. Watu wakawa wanaufuatilia mziki kuliko kumfuatilia msanii mwenyewe. Kwa hiyo na sasa hivi nafikiri unaniona kama nipo down. Kama nilivyosema, mimi sio mtu wa mambo mengi. Kingine hicho kinachopelekea, sio mtu wa mambo mengi, sio mtu wa scandal, sio mtu wa kick, mimi nafanya mziki wangu tu basi. Lakini ungetaka kuniona kila wakati, mara saa hizi niko na bwana Stuart hapa, nini nimetoka
Oh yeah.
Eh.
naye na hivyo.
Hey, usingeamini.
Baada ya wiki mbili tunaachana na mchukua mwingine. Kwa hiyo mimi maisha yangu yako tofauti kidogo, kwa sababu mimi naamini mimi ni mtoto wa kike, kuna mziki pia na kuna maisha ya baadaye pia baada ya mziki.
Mi nataka nikuulize hapo Pam. Kama unaweza pia kumjibia Mesen itakuwa vizuri, lakini kwa upande wako wewe, cause umeshawahi kufanya kazi na Mesen.
Namjibia tu. Yeah.
Kuna hii issue ya midundo ya Mesen mingi sana kujirudia, na tumeona kwenye Kanyaboya na ngoma yako ya kwanza kama midundo inajirudia.
Hamna, havifanani kabisa. Hata yani havifanani. Sema yeye kapiga beat za Afro pop na wakati zinatoka hiyo aina ya muziki unatoka ni beat za kukimbia kimbia kama unavyoiona. Yani ni beat ambayo ipo katika high tempo, havifanani, viko tofauti kabisa. Na nafikiri wameona kama unahisi kama zinafanana kwa sababu zilifuatana alafu zote zikawa hit kwa wakati mmoja. Yeah.
Unaona is it proper kwamba kipindi hichi cha majonzi corona alafu ukatoa ngoma? Cause kila mtu ana concentrate kwenye corona, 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 alafu wewe umekuja na ngoma, unahisi itafikia peak ambao wewe unataka?
Yeah, mimi naamini kwamba nafanya kazi kama mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema watu tupige kazi, na mimi hii ni sehemu ya kazi yangu, nafanya kazi. Uone kama kuna wimbo Jerusalem wa mwanadada kutoka South Africa na inafanya vizuri kuanzia kwao mpaka huku Tanzania. Kwa hiyo mimi nahisi hakuna kigezo chochote ambacho kinanizuia au kinazuia watu wasifanye mziki wao, kwa sababu tunajitahidi kufuata utaratibu ambao tunapaswa tufuate ili kuweza kujikinga na gonjwa la corona.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.